Habari mtazamaji wa Zenj TV, ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2018, nikukaribisha katika Zenji News kupata habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Mimi ni Sadia Rashidi, na miongoni mwa habari tulizokuwa nazo usiku huu ni pamoja na mtu mmoja amefariki dunia baada ya kusukumwa na kuanguka maeneo ya baa ya Amani CCM mkoa, na mwingine kushambuliwa kwa mapanga huko Kibweni mkoa wa Mjini Magharibi. Serikali ya Mapinduzi kupitia Wizara ya Biashara na Viwanda imetangaza bei halali ya sukari iliyoruhusiwa kisheria. Kimataifa, aliyekuwa waziri mkuu wa Malaysia akamatwa. Katika michezo na burudani, kikosi cha Singida United kesho kitakuwa na kibarua kizito cha kulipiza kisasi dhidi ya Simba katika mchezo wa kombe la Kagame. Tunaanza na habari za kitaifa. Na mtazamaji, na tukianzia hapa nyumbani Zanzibar, tunaambiwa mtu mmoja amefariki dunia baada ya kusukumwa na kuanguka maeneo ya baa ya Amani CCM mkoa, na mwingine kushambuliwa kwa mapanga huko Kibweni mkoa Mjini Magharibi ndani ya wiki iliyopita. Farida Idi ana undani wa taarifa hiyo.
Kwa tukio hilo, kaimu kamanda mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi mkoa huo Haji Hamisi Haji amesema mtu huyo anayetambuliwa kwa jina la Khalid Hamisi Abdallah maarufu Pinda, mwenye umri wa miaka 60, mshirazi wa Kitumba, amefariki baada ya kusukumwa na mwenziwe wakiwa wote wamelewa na kufariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Mnazi Mmoja.
Amefariki dunia mara baada ya kusukumwa na mtuhumiwa Omar Mohamed Omar miaka 18, naye ni mshirazi mkazi wa Kinuni. Huyu baada ya kumsukuma marehemu alianguka, na baada ya kuanguka alitokwa na damu nyingi sehemu za masikioni, na majeruhi alifikishwa hospitali kwa matibabu, lakini wakati anapatiwa matibabu basi alifariki. Uchunguzi wa shauri hili umeanza ikiwa ni pamoja na kumshikilia mtuhumiwa huyu Omar Mohamed Omar kwa sasa hivi, ili basi uchunguzi unapokamilika tutaona kwamba tunamfikisha mahakamani kwenda kujibu tuhuma hizo.
Mbali na tukio hilo, kaimu kamanda Haji amesema katika wiki hiyo mtu mmoja mwenye umri wa miaka 25 mkazi wa Mwanakwerekwe ameshambuliwa kwa mapanga katika sehemu ya mgongoni, kichwani na kidole cha mkono wa kulia katika maeneo ya Kibweni, ambapo mtuhumiwa amekamatwa na kufikishwa kituoni kwa kusubiri hatua za kisheria dhidi ya kesi hiyo.
Ambapo Bilali Idi Ali miaka 25 mshirazi wa Mwanakwerekwe, huyu alimshambulia Nasoro Salim Ali miaka 25 kabila Mdengereko na ni mkazi wa Mtoni, kwa kumpiga na mapanga sehemu mbalimbali za mwili wake ikiwemo sehemu ya mgongoni, kichwani na kidole cha mkono wa kulia na kumsababisha maumivu makali. Katika shauri hili mtuhumiwa amekamatwa, upelelezi unaendelea na utakapokamilika basi mtuhumiwa atafikishwa mahakamani kwenda kujibu hoja zake hizo.
Aidha, kaimu Haji amesema watu wawili wamekamatwa katika maeneo ya Fuoni na Kinuni baada ya kupatikana na chupa 21 za dropu zikiwa na pombe ya kienyeji, na mwingine amekamatwa akiwa na mtambo wa kutengenezea pombe hiyo, na tayari wamefikishwa kituoni kusubiri kujibu mashtaka ya kesi hizo.
Mtuhumiwa Moshi Elias Mbalai miaka 30 kabila Makonde wa Kinuni, huyu amekamatwa akiwa na chupa 21 za drop zenye ujazo wa lita 1.5 kila moja zikiwa na pombe ya kienyeji. Mtuhumiwa naye amekamatwa na uchunguzi wa tuhuma hizo unaendelea.
Sambamba na hayo, kijana mmoja mwenye umri wa miaka 20 mkazi wa Tomondo ameshikiliwa na jeshi la polisi akiwa na nyongo 20 zinazosadikiwa kuwa ni bangi.
Kwa upande wa vitendo vya udhalilishaji, Kaimu Haji amesema wiki iliyopita kulikuwa na makosa 8 ya unyanyasaji wa kijinsia, ikiwemo makosa 3 ya kubaka, kosa 1 la kulawiti, makosa 2 ya kukashifu na makosa 2 ya kutorosha, na mpaka sasa tayari watu 2 wamekamatwa kuhusiana na tuhuma hizo. Katika makosa ya barabarani, kaimu huyu amesema jumla ya makosa 250 ya barabarani yamekamatwa na makosa 128 yamepelekwa mahakamani na kutozwa tozo zaidi ya shilingi milioni 4 ikiwa kama ni adhabu kwa makosa hayo. Nikiripoti mimi ni Farida Idi wa Zenj TV.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Biashara na Viwanda imetangaza bei halali ya sukari iliyoruhusiwa kisheria ili kuepusha wafanya biashara kuuza bei ya bidhaa hiyo kwa kiwango cha juu. Tujiunge na mwandishi wetu Thuaiba Mohamed.
Agizo hilo limetolewa na Waziri wa Biashara na Viwanda Amina Salum Ali alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Migombani mjini Zanzibar. Amesema bei halali ya sukari kwa Zanzibar inatakiwa isizidi shilingi 2000 kwa kilo moja, hatua ambayo ameelezea kuwa ni kutatua changamoto iliyojitokeza katika bidhaa hiyo ikiwemo kutofautiana bei kwa wafanyabiashara. Aidha, amewaagiza wananchi kufuatilia na kutoa taarifa sehemu husika pindi bei hiyo inapokiukwa.
Kwa mujibu wa sheria hii ya kumlinda mtumiaji, tumekubaliana bei ya sukari isizidi shilingi 2000. Maana sasa hivi kuna bei zinatofautiana tofautiana. Kwa hiyo tunasema bei ya sukari Zanzibar isizidi shilingi 2000. Kwani kilichofanyika sasa hivi ni mfumo mzuri wa usimamizi na kutatua changamoto iliyojitokeza kwa biashara hii ya sukari. Lakini pia niseme kwamba wananchi wa Zanzibar mnatakiwa mfuatilie na mtoe habari ikiwa bei hii imekiukwa, kwa sababu tatizo la wananchi wa Zanzibar huwa hawafikishi taarifa hizi kunakohusika.
Wakati huo huo, Waziri Amina amesema mbali na serikali kufanya hivyo kwa maslahi ya wananchi wake, amewahamasisha wananchi kujihusisha kwa wingi na upandaji wa miwa ili kuongeza kiwango cha bidhaa hizo inayozalishwa katika kiwanda cha sukari kilichopo Mahonda.
Kwa hiyo tuombe dua wapate ardhi na hawa wakulima wa Zanzibar, na kwa njia hii nawashajiisha sana wananchi wa Zanzibar waende kulima miwa. Najua kuna matatizo katika bei, kwa sababu hii uamuzi tunaofanya sasa hivi utawapa uwezo kiwanda cha sukari kwenda kuwapa wakulima wa miwa wawalipe nani faida kubwa ili waweze kulima miwa. Kwa hiyo haya maamuzi tunafanya sasa hivi yataingia vile vile. Mwanzo nilikwambieni katika mnyororo mzima huu wa thamani wa kiwanda hiki cha miwa kuna wengine ambao watafaidika katika swala zima hili la miwa.
Thuaiba Mohamed, Zenj TV.
Asante sana kwa taarifa hiyo, na tukielekea katika taarifa nyingine, tunaambiwa mkuu wa wilaya ya Sikonge Peres Magiri amewataka wananchi wote kuendelea kujitokeza kwa wingi kuchangia damu kwa hiari ili kuongeza akiba katika benki ya damu na kuokoa maisha ya watu wenye uhitaji mbalimbali wakiwamo majeruhi wa ajali zinazotokea mara kwa mara wilayani humo. Taarifa zaidi inafafanua. Umetolewa hivi karibuni katika bonanza la michezo mbalimbali ikiwemo bao na drafti lililoandaliwa na kuendeshwa na diwani wa kata ya Misheni hapa Sikonge, Juma Ikombola, kwa lengo la kuwaweka pamoja wakazi wa kata hii, ambapo zoezi la kuchangia damu kwa hiari lililoendeshwa pia. Magiri aliwataka wananchi wote kuendelea kujitokeza kwa wingi kuchangia damu kwa hiari na kusisitiza kuwa dhana ya damu bure isieleweke vibaya, ni muhimu watu wajitokeze kutoa damu hiyo.
Shida ambayo ipo, wananchi wetu wanakwenda hospitali wanasema kwamba damu ni bure. Ni kweli damu inatolewa bure, huduma ya damu ni bure, lakini ili iwe bure, ipatikane bure, ni lazima damu hii uichangie, ndio utaikuta kwenye benki ya damu hospitali, na hatimaye inakuwa nini? Inakuwa bure. Lakini kama wananchi wetu hawajachangia damu, haiwezi kupatikana, na maana yake hata ile concept, ilo wazo la kwamba damu ni bure inakuwa halipo.
John Marco ni mratibu wa damu salama wa wilaya ya Sikonge, anaeleza changamoto kubwa ni wakazi wengi kujitokeza kwa wingi katika zoezi hili, huku diwani wa kata hii Juma Ikombola akielezea lengo la bonanza hiyo.
Mpaka sasa hivi hapa tuna uniti 15, ila uhitaji wa damu ni mwingi zaidi tofauti na watu jinsi wanavyochangia katika hospitali yetu.
Tunahamasisha utoaji wa damu, watu wajitolee kutoa damu ili tuwe na akiba ya damu katika hospitali yetu ya wilaya. Pia katika bonanza kama hili kuna upimaji wa VVU, virusi vya ukimwi.
Je, kwa nini watu hawataki kuchangia damu kwa hiari?
Sisi wamama tumekuwa tunaogopa sana kuchangia damu, haswa tumekuwa yani ukisikia tu kwamba mama unatakiwa ukatoe damu, unaambiwa oh, mwanamke hastahili kutoa damu.
Si kwamba labda watu hawahitaji kutoa damu. Elimu ikishatumika, watu wakahamasishwa, wakapewa elimu, uchangiaji wa damu utakuwepo vizuri tu.
Kwa hiyo hili swala tatizo ni kuhamasisha tu, hasa vijijini pamoja na madiwani na wenyewe pia.
Diwani Kombola ameonyesha nia ya dhati ya kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano katika kuendeleza michezo na kuwataka wakazi wote kuwa na tabia ya kufanya mazoezi mara kwa mara na kushiriki kwenye michezo mbalimbali na kuienzi hususan ile ya jadi kama bao, karata, drafti, kukimbia na magunia na kukimbiza kuku.